Ninyi ni mashahidi. Sasa jengo letu ambalo tunalitumia kama ofisi limekamilika nafikiri kwa 100% na limeanza kutumika, lakini ukiangalia kuna ujenzi unaendelea wa nyumba ya mkurugenzi pamoja na wakuu wa idara. Lakini ukienda kwenye kata zetu kuna madarasa yamejengwa, vyoo vimejengwa, lakini tunaona hata ujenzi wa hospitali ya wilaya au hospitali ya halmashauri imeshaanza kujengwa. Kwa hiyo tukijipima kwa kuangalia tulikotoka na tulipo, tunaona kila wakati tunapiga hatua. Na mimi nasema Songea inasonga mbele. Madaba kama sehemu ya wilaya ya Songea inakimbia kwa haraka zaidi, na naamini katika kipindi hiki cha miaka 5 kuelekea 2025 tutafanya mambo makubwa zaidi. Mkurugenzi pamoja na ugeni wako sasa, naanza na hili. Fedha zinazokuja kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za wananchi zisimamiwe kwa uaminifu na uadilifu. Tunataka miradi itekelezwe kwa viwango vinavyolingana na fedha zilizoletwa, lakini tunataka miradi ikamilike kwa wakati. Katika hili yako maeneo ambako hamjafanya vizuri. Hata hospitali ya wilaya tu yenyewe kwa muda mlioanza hamkupaswa kuwa hapa mlipo sasa hivi. Lakini ukirudi kwenye madarasa tumepata fedha milioni 20 kwa kila chumba kimoja cha madarasa. Lakini pale ambapo tuliletewa milioni 20, tulitakiwa sasa wananchi tuwaache washughulike na miradi mingine, hizo fedha zianzishe kazi kuanzia msingi mpaka kukamilisha. Ninyi peke yenu tu Madaba ndani ya wilaya ya Songea mmeendelea kuhamasisha wananchi wachangie mahali ambapo serikali imeleta milioni 20. Si sawa. Mkurugenzi, katika hilo fuatilia. Kwa hiyo nataka hilo utakapofanya ziara mkurugenzi kutembelea miradi hii yote ambayo imeletewa fedha, hakikisha unafanya ukaguzi wa kina. Na mfano mmoja ni pale Likalangilo shule ya msingi, pesa imetolewa, kazi imeanza ile ya msingi imekamilika, ambayo naamini wananchi wamechangia nguvu zao kwa kiasi kikubwa, hasa tofali. Lakini kwa sababu wananchi walikuwa na tofali chache, basi zilipoisha na ujenzi umesimama mpaka walete tofali zingine. Nani katoa hayo maelekezo? Wenzenu kule manispaa na kule Songea DC wameanza kwa tofali za bloku kwa kutumia fedha hizo hizo, wamenunua tofali, wamejenga, wamemaliza. Mahali pengine wamejenga vyumba vitatu kwa kutumia fedha hiyo hiyo milioni 40 ambayo ililetwa kwa ajili ya vyumba viwili. Mahali pengine vyumba viwili na ofisi kwa kutumia fedha hiyo hiyo na kuweka viti na meza. Ninyi wananchi hawana tofali, mnasimamisha ujenzi mpaka wakazitafute wazilete ndio ujenzi uendelee. Mkurugenzi, hilo sijafurahishwa nalo. Mahali ambapo wananchi wanatakiwa wachangie nguvu zao, tuwashirikishe, tuwaambie. Naamini wananchi wa Madaba wanajituma sana kwenye kazi.